Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe unapotoka usingizini, una mapigo ya moyo, una hofu, una mashaka, kisa ni haya na ufanye haya mambo 8 haraka. Unapotoka usingizini, moyo unauma, yawezekana kuna tatizo la kiafya au la kibiolojia, lakini pia tatizo la kiroho. Tatizo la kiroho kwamba kuna shambulio la giza, watu wa giza na mipango ya adui inayolenga kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini masuala ya kibiolojia yawezekana ni mtu ambaye system yako ya vyakula, system yako ya usafirishaji wa oksijeni kwenye maisha yako ni mdogo. Nikiwa na maana gani? Ukiwa hauna oksijeni ya kutosha au hemoglobin haizalishwi vya kutosha kwenye damu yako, ina maana kuna possibility ya kuwa na kitu kinachoitwa oxygen debt. Oxygen debt ni ile hali ya ukosefu wa oxygen. Oxygen inazalishwa kwenye chembe nyekundu za damu, yani hemoglobin. Kwa hiyo usipokuwa na oxygen ya kutosha, ina maana ile conscious itapotea, nguvu itapotea, uwezo utapotea, na mwisho wa mwisho ni rahisi sana kusumbuka, kuathirika, kuumia na kuteseka. Lakini unapopata changamoto kama hizo, ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia kama Mkristo, kama mtu yeyote ambaye unataka Mungu akusaidie? Cha kwanza, sifu na kuabudu. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ina maana wapo kwenye hali isiyofaa, wao walichagua kusifu na kuabudu, gereza likafunguka, wakabarikiwa. Angalia, Petro akiwa gerezani hakuanza kuwa na presha, ila kanisa likaomba, likasifu. Ina maana moja kwa moja Petro akatoka gerezani. Kwa hiyo unapopitia changamoto yoyote, usije ukakata tamaa ya kuomba, usije ukachoka kuomba, usije ukaacha kutamka maneno. Watu wengi tunapopitia magumu huwa tunaanza kumlaumu Mungu, tunasema ametuacha, hivyo tunaacha kufanya chochote. Kumbe tunapoacha kufanya chochote, hapo shetani ndipo anafanya kila kitu ili aharibu maisha yetu. Cha pili, mshukuru Mungu. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu wewe ndo kila kitu, na kushukuru kwa kila jambo. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, anakwambiaje? Ombeni bila kukoma na shukuruni Mungu kwa kila jambo. Unapomshukuru Mungu na mtukuza, unapomtukuza Mungu anakuinua na anaanza kufikiri juu ya wewe na namna ya kuweza kukubariki. Lakini cha tatu, hakikisha unaomba rehema. Mwambie Yesu nisamehe, naomba toba, naomba. Omba kwa kumaanisha na uwe tayari kubadilika na kuziacha njia zisizofaa. Kwa sababu kuomba rehema na hauko tayari kubadilika, ina maana ni kama nguruwe aliyeoshwa lakini bado anachezea matope. Rafiki yangu, au ni kama mtu yule ambaye amekimbia akatoa jasho alafu anapulizia perfume, anahisi kwamba kile kikwapa kitaondoka. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kukifanya, hakikisha unasamehe na kuachilia, na pia hakikisha unatafuta uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kumbuka Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anataka akusaidie, akuopoe, akuepushe mabaya na kukutengeneza. Anza kuamini rafiki yangu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako na ulipewa kwa uweza wa Mungu. Pale ulipookoka tu ukapokea Yesu Kristo, moja kwa moja chapa ikaingia. Ndio maana Yesu anasema sitoacha ninyi yatima, bali kwa wale waniaminio mimi nitawaachia msaidizi, na huyo msaidizi atanishuhudia mimi, kwa sababu hatakuja na ushuhuda wake mwenyewe. Kwa ukiona Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakushuhudia juu ya Bwana wetu Yesu, anakushuhudia juu ya Baba yetu wa mbinguni. Lakini pia kitu ambacho lazima ukijue ni mwambie Yesu aagize malaika wake waje mbele yako wakutangulie. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 23:23, Yesu mwenyewe anasema nitakuagizia malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi, Mkanaani na Mhiti, wote ni wakatilie mbali. Lakini baada ya kumwomba akuagizie malaika wakusaidie kukufanyia deliverance na kuondoa kila giza, hakikisha amini umejibiwa.
Amin. Watu wengi kwa nini hatupati majibu na hatutembei na majibu? Ni kwa sababu hatuamini kama Mungu ameshatusikia na ameshatujibu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 65 mstari ule wa 24, anakwambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshasijibu na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Lakini 7 na mwisho, sifu na kuabudu, tukuza na kumuinua Mungu. Nakupa uhakika Mungu anahitaji sifa, anahitaji kutukuzwa, anahitaji kuabudiwa. Watu wengi tunakimbilia kukemea. Mungu unapokemea, anasema ina maana huyu hajui ukuu wangu, kwa sababu Mungu anakwambia vita si yenu, vita ni ya Bwana. Lakini pia Mungu anakwambia je, nitakupigania na wewe utakaa kimya. Na ukifuatilia maandiko yote 100% yanaonyesha Mungu ndiye anayefanya, ila sisi tunahitaji tumtukuze, tumwamini na tuishi kulingana na mapenzi yake na sheria yake. Watu wengi kwa sababu ya kushindwa kufata maelekezo ya Mungu na yale maagizo aliyotuagiza, ndiyo maana tunakimbia kukemea mapepo na kushindana na shetani. Lakini kumbe kazi ya kushindana na shetani sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu mwenyewe, kwa sababu ana jeshi kubwa la malaika. Ndio maana vita ilipotokea mbinguni kwenye kile kitabu cha Ufunuo, malaika Mikaeli na malaika wenzake wakamchukua shetani, wakampiga, wakamtupilia mbali, hata sehemu yake mbinguni haikubaki. Sasa wewe unaogopa nini leo ndugu yangu? Nataka nikwambie shetani ana muda mchache. Ndio maana anaongeza uharibifu ili watu wengi waache kumtii na kumwamini na kumheshimu Mungu, wamwogope shetani ili mwisho wa mwisho waangamie. Kumwabudu na kumwogopa shetani ni kama kumwabudu. Lakini leo usipoogopa ukamwamini Yesu anaweza, na kupa uhakika utayaona mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mimi nataka tengeneza ujasiri, tengeneza imani, tengeneza roho ya kutokuwa na mashaka. Tembea na uhakika hapa duniani, usiogope jambo lolote. Najua kuna vitu vinakusumbua kimwili, kiafya, kiuchumi, kimafanikio, lakini tembea na uhakika wa neno kwamba nimeshinda kabla ya kushinda, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa dunia hii, wewe ni mtu kutoka mbinguni mwenye mamlaka na uweza wa kubadili chochote hapa duniani. Usikubali hali unayoipitia idefine maisha yako. Usikubali umaskini unaopitia udefine maisha yako. Usikubali hali ngumu, kukosa mtoto unakopitia kuseme wewe ni tasa. Usikubali kizazi kilichoondolewa ukasema kwamba hutopata mtoto. Kirahisi kwa jina la Yesu, majira haya mwaka kesho utakuwa na mtoto kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini leo natamka kila roho za madeni, kila roho za giza, kila roho za kukosa mafanikio, kila roho zinazokuandama za kukufanya uzidi kuwa chini usiwe juu, zimesha kuachia. Naona nuru, naona baraka, naona mafanikio, naona kustawi, naona nyota kung'ara kwenye maisha yako. Nyota ya Yesu Kristo ilivyong'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, Mathayo 2:9 mpaka 12. Na mimi nataka nikwambie dakika hii nyota yako imeshang'ara. Dakika hii utakuwa juu, hutokuwa chini, kama Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14 unavyosema. Wewe amini tu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana, Yesu anakupenda. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, 6 au 3. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu nako nisikiliza popote pale. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu waliochukua vitabu vyetu, watumishi wengi wamechukua, waumini wengi wamechukua, Wakristo wengi na wasio Wakristo wanaotaka kumjua Mungu na kutembea na uhakika wamechukua. Leo ukichukua hatua, na kupa uhakika hatua yako itabadili historia nzima ya maisha yako. Yesu anakupenda, hataki uteseke hata siku moja, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.